Ase wanangu, inakuwaje wafuatiliaji wa chaneli yangu ya Makame DJ TZ? Ai bwana, leo nawaletea jinsi ya kuedit visho yako, Virtual DJ namba 5, ili uweze kutumia ikiwa na picha na maneno yako. Bwana, kuna process za kufuatilia hapa na kitu cha kufanya ili uweze kutengeneza hii Virtual DJ yako ionekane na iwe na picha. Ni kama unaona hii hapa Virtual DJ yangu nimeweka ile picha yangu na jina hapo juu. Kwa hiyo kitu cha msingi, kuna application kama 3D, Paint 3D, kuna zingine za kwenye PC, Windows 10. Inamaanisha ukiwa na Windows 10 unaweza kupata vitu vyote uweze kuedit nanili Virtual DJ yako namba 5. Bana, nisizungumze mengi, twende sambamba tuone jinsi gani tunaweza kuedit Virtual DJ. Kitu cha kwanza utaenda kuitafuta Paint 3D, ipo kwenye upande wa window huku, window button unabonyeza unaikuta, utaifungua kama hivi. Utabonyeza hapo kwenye new hapa. Ikishafunguka utakuja upande wa huku wa kuimport file, utabrowse file. Alafu baada ya hapo itakuja sehemu ambayo unakuja kwenye this PC, katika hii section ya document. Document ndipo unapata hizi, Virtual DJ, hizi skin za ambazo zinaweza kuwa editable. Kwa mfano hii hapa, hii sehemu ndio unaweza kufanyaje kuiedit. Wakati unaingia kwenye haya mafaili utakuta ipo katika mtindo wa zip. Kwa hiyo cha kufanya hautaifungua, utaifungua kawaida bila kuextract. Uta import picha ambayo tunataka kuifanyaje, ambayo tunataka kuitumia kwa ajili ya edit. Hapo nimechukua hii hapa ya full video tuweze kuiedit. Kama unavyoona hapa na zoom. Mambo mengine yanaendelea. Hapa tumekosea. Ni swala dogo sana, ukiwa na hii application tunaweza kufanyaje ukaiedit vizuri tu. Kitu cha kwanza utakuja kwenye hapa text, utachagua font unayohitaji kuweza kwa ajili ya edit. Kwa mfano mimi nataka nichukue hii hapa ya 3 load hapa. Nachagua font namba 72, rangi nachukua rangi ya njano ndio ambayo inaonekana vizuri. Na select hapo.
Haya, poa.
Hapo tayari ndo nataka nianze kuedit hapo chap chap. Fuatilia hapo kwa makini. Andika hapa Dj Makame TZ. Cha kufanya hapa ni kuiongeza ili iweze kukaa hapo juu vizuri.
Tukawaonyeshe jinsi ya kuifunga mara.
Tulia. Unaweka hapo hivyo. Ushachukua, unaweza kuadd tena text nyingine, unachukua unaweka hapa. Mimi hapa napenda niandike namba yangu ya simu. Naweka namba yangu ya simu hapo. Kitu kingine, wanaopenda kuweka picha zao zionekane hapa, unakuja katika upande wa sticker hapo juu. Hapa juu kuna hii sehemu ya sticker hapa. Unabonyeza, unakuja una add sticker, unaenda kwenye sehemu picha zako zilipo, unachagua picha. Hapa mimi naangalia picha yangu hapa. Hapa sijaona picha kali hapa. Angalia upande mwingine. Picha.
Kwa niweke kwanza hii picha. Unakuja hii picha utaizoom kidogo ili iweze kuna nili hapa tunajua auto cutout tunaifanya, tunachukua tuchukue background. Kwa hiyo kitu ambapo kama kuna sehemu itakuwa imepelea hapo utaweza kuongeza mwenyewe kwa kuadd hiyo sehemu ambayo itakuwa imepelea. Sasa mimi picha naiweka kwa hapa hivi, ni tunaedit tu chap chap, sio mpaka ipendeze, mradi watu tu tupate picha jinsi ya kuedit. Namna hiyo. Bwana, sasa hapo wakati tunaendelea usisahau kusubscribe, bonyeza hapo na kengele ili kuwa kwanza kupata video zetu. Namna hiyo. Unaweza kachukua picha nyingine tena, kwa mfano nataka nichukue hii picha na bonyeza. Ni edit za chap chap, tunajua tena. Hii dakika zisiwe nyingi, tuanze kuilemba eti picha tuna cut out. Unabonyeza hapo, unapiga next, itajikata yenyewe. Sasa kama kuna sehemu imekaa vibaya utaenda kwenye add au remove. Kama sehemu ipo imezidi una remove, kama haijatimia una add. Nataka niweke hapo itulie picha hapo. Hapo. Nataka tena niongeze picha nyingine, yani mradi ile iwe tu vurugu mechi, unajua. Unaweza ukaweza kuongeza tena maneno. Amini. Nataka niweke picha hili hapa, labda kwa mfano hili hapa. Utaikuza hapo hivyo, nakuja kwenye magic select hapo kwa ajili ya kutoa background, tuna next. Kama sasa nilichokuwa nakwambia, unaona kama haijakaa vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza unakuja kwenye add hapo, unakuwa unaongeza sehemu ambayo unataka iwepo zaidi. Na sehemu ambayo imezidi iko nje unaweza ka remove. Hapo kwa sehemu ya remove unabonyeza. Una remove, picha yako inakuwa inakaa vizuri. Unaona kama hivi. Kwa hiyo hapo kama kuna sehemu kama kofia, achana nayo, tunaendelea mbele, picha imeshatoka. Namna hiyo. Hapo tunaiseti ikae hapo vizuri. Na kwa tushamaliza namna hiyo, tunapiga tiki. Tunaondoka hapa. Sasa kinachobaki ni kwenda kusave. Kuna bonyeza huku na save ta. Hapo save. Tuna save, inakuwa tayari picha yetu isha save. Kwa kinachobaki ni kwenda kuiangalia, kuipeleka katika Virtual DJ namba 5 V5. Namna hiyo. Tuna kitu cha kwanza, tunaingia katika upande wa mafaili ya Virtual DJ huko kwenye upande wa document, tunaingia skin, tunakuta hii file unaiona hapa hivi ndio tumetoka kuiedit hii hapa. Hii picha ndio tumetoka kuiedit. Unaona picha zile kule juu zinaonekana. Sasa kitu cha kufanya, kuna hii visual hapa, kuna folder ya visual hii hapa. Hii utaifungua, ukishaifungua itakuwa katika, utatumia WinRAR kama kawaida. Kuna hii picha ambayo tutakuwa tumeiedit hapa kutoka kwenye hii folder ambayo haikuwa zipped. Naona hii picha hii ipo katika ile file ambayo ilikuwa ipo katika zipped file ambayo tumeifungua bila kuextract. Tutafungua hii file ambayo tumeedit picha yake ambayo ndio hii hapa. Kitu cha kufanya ni kuchukua hii picha ni kuingiza katika ile zipped file ya Virtual DJ, alafu utapiga okay. Ile picha itakuwa moja kwa moja imeshakuwa copied huku hivi. Ukifungua utaiona kama hivi. Utaiona kwa shaka hapo, utaquit tu, mambo yote itakuwa shaka fresh. Kwenda kufungua Virtual DJ sasa hapa hivi tuone kama itafunguka. Virtual DJ yetu imeshafunguka. Sasa kwenda kuangalia hii picha huku upande wa skin. Tunafungua, kwenda kuitafuta ile picha ni hapa. Unaona mambo yameshakaa.
Halo, unanichekesha. Halo, unanichekesha. Halo, unanichekesha. Halo, unanichekesha. Ukipiga simu misiogoti, ukipiga simu misiogoti, misiogoti, ukituma meseji nafungua na uchubua.
Kipiga simu, kipiga simu misogoti, misogoti, kituma meseji nafungua na uchubua. Ukipiga simu misogoti, alo, nanchekesha.